Kidogo.
I don't want to listen to you.
Because I'm telling you the truth.
Yeah.
Let me tell you, Queen Frida, you people, all of you on this guest, including Bigdaddy, should be ashamed of yourself. This woman should not be on a live. You need to be dropping her all the time she comes on a live when she's drunk. This is shameful. You should be protecting each other. Protect women. You're a moderator here. Na nini unampandisha? Unafaa kumdrop. She shouldn't be on a live like this. Mnamweka weka hapa, kesho kitu ikimfanya akikufa, mtakuja hapa kulia ati rest in peace. This is shameful behavior. Stop putting this woman on a live. Drop her, protect her. Don't be putting her on a live. Mnamtumia kama content and she's incoherent and she's drunk. Na mnafanya hivi kila siku. It's very wrong. It's very shameful. We should be ashamed of ourselves.
What I mean, what the fuck do you think you are?
Nasikia?
Come and say that.
This is very, very wrong. Bigdaddy, shame on you.
No, what I mean, what the fuck do you think you are to come and say?
Shame on you.
Oh, no, wait a minute. Who the fuck do you think you are to come and say that shit?
This is very, very wrong.
First of all,
Bigdaddy, you should be ashamed of yourself.
it's wrong to you, but we don't give a fuck, okay?
Unasikia?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
What did I do?
Tupatie Meru Pretty flowers zake, alikulipia ticket ya kutoka Florida to Seattle, please.
Ah, so wewe na ngoje. Mbona uko na kiherehere kama shot ya kwanza? Can you just wait me to say this story? Meru Pretty is still my friend up to date. By the MP is one last person nakosana. Nakosana na mtu, nakosana na kila mtu kwa hii app. But MP is one of those people that I know she hold me down. Unaona? Hata kama alikuja akanirusha chini ya basi, I can still tell in her face. Namwambia wewe, Kansari, you are there for me, you will be there for me. Na huo ndio mtu, those are one of the people that nikikufa hapa US hizi nakuja kuambia let them make decision what will be done. Kitu itafanyika na mwili yangu. Either ni
Oma, mimi ndo na make decision. Chunga.
oh, so wewe ndo na make decision. Anyhow, so kinasemaje MP na mimi Pau we are still tight.
Hmm?
Unaona? MP ndio mpaka mtu, wacha kwanza niseme hii ya leo. Na Okaro wako hapa. Thank you Okaro for being present. MP ndio mtu wa kwanza nilimwambia that nilipea Okaro mimba, Okaro akatoa mimba, akakuja kunirusha chini ya basi because alishare na the wrong people. You feel me, baby? This was supposed to be a secret. I shared with her as a friend. Nikamwambia nilipea Okaro mimba.
Bigi, utatupa Okaro kwa troll.
Ah, Okaro, mbona sikusikia hiyo umbea?
Mimba ikatolewa.
Okaro alikuwa mimba ya Bigi.
Tame your mouth, Biggie.
Ah, kuna time nilisikia Okaro alikuwa na mimba, kumbe ilikuwa ni ukweli.
Cookie Heaven, please. No, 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 no. Cookie Heaven, it is not all about Okaro, guys.
No, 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 guys, we're having a conversation.
It is like, no, no,
We're having a, come on. Hebu tukua tu.
We're having fun.
no, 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 no.
Okaro does not mind.
Ah, man, si mko watu wakubwa saa hizi guys.
Hapana, Paul, Okaro amaindingi vitu kaa hizi.
Come on. Tunaongea.
But mtamtupa kwa trolls, like really, nyinyi hamuelewi TikTok.
Can you guys just Hizi kwa trolls ya nini na
Nyinyi mnaona tu ni kama
Si ni vitu zilipita, si walisemanga.
simlimtukana before hata hiyo mimba ifike. So when that happened, nilikuwa nakupea example Pau. So MP was my G. Like MP mtu nilikuwa na, hata nikimkopa hiyo pesa, niliambia Okaro mimi nimekopa MP pesa because I needed that money at that time.
na mimi aje.
I had paid rent where I was, nilikuwa nimelipa insurance ya gari yenye nilikuwa naendesha, nimelipa nyumba, nimelipa, like I've done the basics place nilikuwa.
Yeah.
Sikukuwa na that extra money at that time. So when I borrowed that money, nikampigia simu nikamwambia the reason I was borrowing money from her, na akakubali kunipea do. The fact that nilisikiza huko kwingine na huyu alikuwa best yangu mazi. MP was my ride or die. I was going through it, Pau. Si ati kama saa hizo naweza nipata niko na pesa imelala mahali. That is a fucking lie. I was going through it that time. When I reach out to her nikamwambia, nikampigia simu, nikampigia naye story.
Yeah.
Mimi kusikiza Lady J kuja kunicheza na hizi story zote, it was unfortunate but I understand because huyu ni best yangu na nishamjua anapenda umbea. So nikajuaje Pau, kitu moja unafaa kulana mabeste zako, know where to put your friends.
Jua mtu utaambia nini, jua mtu hautaambia nini, and jua mtu utakaa naye na peace in which side of life. I swear to God, you're going to be very peaceful with your friends. You don't have to be in that kind of a way that utakuwa na vita na mabeshi zako. Learn your friends. That is what I'm telling you. Ukisha learn beshi zako, mimi mtu kama Life is Beautiful, huyu bloody fucking anatuma roses, huyu kuna vitu siwezi ishia naye.
But ulikasirikianga MP siku ya kwanza kwanza because
No, nilimkasirikia because baby mama wangu alicharazwa. Nakumbuka ule maze Lady Jacqueline alicharaza na every single thing. Ilikuwa ni detailed conversation, bro. How would you feel as a person? Detailed conversation. Haikukuwa ni general conversation. Detailed. Vitu zenye umeambia msee, na huyu ni best yangu. She was supposed to be my backbone.
Biggie, back to Biggie, umeanza history. We were talking about Geoffrey and the friendship. So nilipata na example na wewe at least ulikuwa na watu kama kina Mirupiti, Joy Joy walikuhold kidogo despite everything.
Yeah.
So when it comes to Geoffrey,
Nakwambia Jojo comes in later. Jojo yako kwa hii kwa past. Continue.
it is not all about nani alikuwa first, nani second, third, last.
No, it matters. Wewe pia usimix everything up bana. Jojo has been there for me. I can say Jojo.
Sawa basi, basi ikutoke pia. Ni kama uko na kakitu umebakisha kwa roho. Aya, na mimi
So kitu na mistake ni let me say this. You're mistaking the time that I met these people. When I met Joy Joy, now before nijuane na Jojo na kina Meru, that was a whole totally different time.
wewe.
Jojo is one person that I know I can rely on her. Meru Pretty ni best yangu. Like I would never throw under the bus. But Jojo ni wale watu wenyewe nitapatiana namba zao as my emergency contacts. Am I making sense?
Yeah.
Ukiwa na watu kitu moja unafanya pau, you test the faith ama you can see the people that are around you. I've mingled with people here on Seattle. I can't lie about it. But the people that unajua watu na you label people with how you interact with them.
Yeah.
You label people with how you associate with them. You label people with how you express, or rather the way you've seen the expression as people. You don't just label everyone with the same label as a person.
Pandisha Lady J anakuambia pole, blame it on her.
Ule DJ aliambiwa akakuja akanicharaza nayo, which is okay. Nilisha nini, nilipona, how do I say it? I healed over it.
You
Acha niulize na nini nimemute.
But Lady J alipoambia, hebu kwanza ngoja, please, please, Queen, Queen, please, just mute yourself today.
wait
This is not for you.
kidogo, baby girl.
Nataka Queen Frida kuje Choto. I'm going to
Sija blame anybody nani tangu tuanze kuongea hapa pau. I'm just giving you an example of what I've experienced based on friendship, which has made me learn where to put my friends. Unaona? Example ni, Pau, example ni when me and Okaro we was in a relationship, people expected me to come here and humiliate Okaro, naked nudes zake. She was told all those kind of things. Si hata kuambiwa, aliambiwa oh, Biggie ni Biggie atakuja kukuanika, atasema sijui ulifanya naye nini, but it never happened. We are still friends. So as I'm saying this, I'm saying that when we learn to label our friends with what we know, who we can talk to, who we cannot talk to, you will have a very peaceful moment with these people. First of all, tuko na so many high expectations kwa watu wenye hata tujazaliwa nao, which is wrong.
Big when you learn to label your friend and put them where they belong, that is
Exactly. That is what I've learned, Cookie, right now. Right now I'm able to speak my mind because sitasema Cookie ataniletea Lions 20 kwa birthday yangu, but I know Cookie anaweza nipigia simu aniambia happy birthday from the heart than the lions that will be given with the expectation that next 2-3 days sitakaa na money because nimepewa Simba.
yeah. Utatukanwa nazo.
Huko ndio place nimetoka, Pau. It's not about what I'm being given in the name of friendship. It's about the friendship itself. Who are we to each other?
Okay, anaona hii kitu ikiescalate kidogo because tumeingia, oh, I know that it was just an example, but Lady Jacqueline aka Queen of Chiga aka Queen of England is here.
Call Lady Jacqueline the madam of Chief Wakot, whatever they call thing.
Able to yeah, the prosecutor ama sijui.
The prosecutor. Good morning, people. Good morning, Biggie, Pau, everybody. Habari zenu?
Good morning, my queen.
Queen A, Cookie, Okaro, Favored, everybody. Anyway, so Biggie, I just came up for literally 2 seconds to wholeheartedly apologize. Unajua ulikuwa unanifinya, sasa mi pia Nikasema wacha, let me use what I got.
Yeah.
And then I think I should have thought about the consequences of
But Lady J, kitu moja ujui, mimi hata sikukasirika because of that.
But why was I thrown in it though?
Mimi nilikasirikia mtu mwenye alikuongelesha, sikukasirikia Lady J. Did I come here and say ati ulifanya alifanya? I did not even get mad because of you.
No, you didn't, but
I just got mad with the person I shared the information with.
I feel bad because that person trusted me and she still trusts me. You understand? So I should have actually thought about what that would do to your friendship as well. Yeah, so I'm just here to apologize. Alafu ni drop Okaro, I'm deeply, deeply sorry. Okay, I can't say anything beyond that. Nasema tu pole because I made a mistake. Yeah, mdomo yangu ndio ilinikosea. Paul, yes, thank you. Alafu kuna there's a way Big and I used to chamba each other for content. Tuliacha, but it was so common. Ananicharaza, alafu mimi akimaliza nachukua mic na mcharaza. It was just something we did.
But it was never deep. Hatukuwa tunaingia into details.
No, it was never deep, yeah.
Yeah.
So I'm sorry.
Lady J, you're still my friend, and I can tell you one thing. You're the most intellectual people that I respect on this app for that. At least when you do shule saa nane, some of us did not have that chance. Maybe we did not have opportunity to do the things that your parents did for you. But one thing I always applaud you for, uko na ile mindset that you can realize umefanyia mtu kitu na ukuja uombe msamaha. So many people don't have that courage or even the integrity.
Okay, Big Daddy, can you shut the fuck up for a minute? Okay.
Aya, tap sino share live, utarudi baadaye. You're not understanding what's going on here. So what I'm saying here, hii ni intellectual.
Yeah.
Tunasema Lady J ni like you've been the most vocal person in this app, regardless of the differences that we've had with people. And then another thing, mimi by the way, mimi sikukuwa nimekukasirikia. I did not even call you out. Hata sikukufungulia live nikucharaze. I just said that huyu ni mtu nilikuwa na trust. I talk based on the disappointment that I experienced as a person based on what I had shared with a friend. This was supposed to be my friend. Umeelewa? Ni vile tu mlisema hapa, oh, mimi na Okaro tukikosana tutacharazana, sijui mara I will humiliate Okaro, and it up to now people are still waiting, which will never happen because kuna that type of understanding ukiwa nayo na mtu, kuna vitu zenye unaweza you don't even want to get into details. Okaro personally waited for that time to come, angoje akisia imecharazwa, Biggie alisema and all that stuff, but it never happened. But Lady J, mimi sikukasirikia, mimi nilikasirikia mtu niliongea naye as a person. That was it. And I'm glad that umekuja hapa kwa apologize, which hata I would say for honestly, sijawahi kukasirikia mtu.
Na mimi nilikukasirikia wewe juu you don't know how to zip it. You put me in that issue.
Yeah. Okaro alinikasirikia because alifikiria like I was sharing a lot, but she didn't realize that I was also speaking my mind based on what mimi nilikuwa na express myself based on my anger. Haikukuwa because of relationship and all that stuff. But thank you, thank you, thank you, LJ, for coming.
Yeah, okay. So yeah.
Lady,
So I'm sorry. Again, I wish I had more time, ningeka. But Okaro, mimi nawapenda.
wait a minute before you drop.
I love you, Biggie, so much, you know that.
Yeah.
So allow me to drop. Thank you so, so much for accepting my apology, guys.
Lady J, a little bit.
It will never, ever happen again. Never.
You're welcome. You're welcome, Lady J.
Eh? Anything that I
So hata mimi mwenyewe hautanipata mahali nikirespond place nimefinywa and all that stuff.
Biggie and Okari Okoro.
It's not of work, so you're good.
Biggie nyamaza. Na kampeni ya Okaro na Biggie waregeleane. Thank you.
Anyway, nilikuwa nataka kuongelesha Lady Jacqueline na Big Daddy because Big Daddy, Okaro alikukasirikia because uliongea kakitu na wewe Lady J uliambiwa kakitu pia ukaropokwa. So mumelearn nini henceforth? Allow me to mute.
Okay, so let me say one thing.
Okay. Yeah, say something.
Sorry, Lady J. One thing that say kwanza kitu moja that most people don't know.
No, Biggie, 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 kik ilok gik manomiyowa pain in real life. Idwa loko content.
No. I'm just having an experience.
We wachno, please.
I'm just having an experience this.
We wachno kabisa. Loka loka at another topic.
Okay. So what I say from that, kwa wamesema nani, Lady J, our relationship first of all was never public because of our peace of mind, not because we did not want to come here and talk about it. Naelewa. Another thing ni the people that we trusted with few things waliturusha chini ya basi. Unaona, me and Okaro, we've maintained that respect from the first day to the last date, regardless of all things that have worked and the ones that have not worked out. And we're still maintaining that respect juu tulikuwa na one aim. Tulisema liwe liwalo, Hakuna kuja kurushiana hapa chini ya basi. So that was it.
Okay, Lady
Lady Jacqueline, chukua mic.
What it means we're going through too much.
Ah, huyu flower girl wangu.
Me and everybody was
Queen, can you please mute, please?
Lady J.
Okay.
Mimi unasema I mute.
Yeah, we're having a serious
Okay, I don't know if you can hear me.
Hebu mute ama utafikiri utarudi baadaye because you are interrupting a
conversation. Just mute.
Important conversation just for today, Biggie, just
very important conversation.
You think I give a fuck
drop just for today.
Okay,
what happened this way?
Okay, let her wrap up.
I won't.
okay.
Moderators, please don't bring her up.
Allow me to say something real quick.
Amelewa. Continue, Lady.
Wacha niseme kitu haraka.
Musimlete tumalize conversation.
Sawa, sawa. So guys, so I'm going to say this from the point of view of Meru Pretty. Meru Pretty and I have been very close for a very long time. So the things that she will discuss with me will be different from a lot that she'll discuss with many people.
Yeah.
So it wasn't like, yeah, ni mbea.
Yeah, she's still my friend.
It was just that,
By then best yangu, huyu bado ni best yangu damu.
yeah, thank you. Thank you. She trusted me so much. So when everything happened, she came and really asked, mbona ungesema, she really was surprised that I could be that way.
Yeah.
So again, I am going to fully take responsibility and actually tell you, Big Daddy, no, she doesn't talk about you like that. She does not.
No, I know. That is my person, man. Believe me.
Yeah, she does not.
Huyu ni mtu wangu.
Amekuprotect sana na nakupenda. Yeah.
Huyu ni mtu wangu. We love each other.
So personally, I've actually, in fact, niliacha hiyo kuchambana ya content. Like it was so common, Pau, between me and Biggie, it was literally something we did.
Yeah, it was common that it was not even visible anymore.
And I don't think TikTok has realized it. Like tukwanga tunaifanya tu, yani when we don't have content, unafikiria, ah, Big Daddy is my easy target, wacha nimcharaze kidogo. Yeah.
Yeah.
And the same he did to me.
Mna nayo.
Haya. Okay,
You can even say,
So I'm deeply sorry again.
bye.
Pau, I think that is all I can say for now. Wacha niende mboka, nawapenda sana guys. Thank you so much.
We love you, Lady J. Take care. We will support in every way we can. You are our person.
Thank you so much, Biggie.
You are our person.
Thank you so much.
Back to you.
I
Back to you, Biggie and Okaro.
love you, queen.
love you both too, darling Cookie.
Back to you, Biggie and Okaro. Do you guys have something left?
I love you, queen. I will give vile nakupenda ile
Okay.
What we have left, I can tell you, is
Kuna kakitu kenye mumebakisha Okaro, wewe na Biggie.
yeah.
Because mulipendana, love is a beautiful thing.
I'm glad about that. What we have left, Pau, now that you want to hear it, is a beautiful friendship that this is something that I will always keep as a friend because,
Friendship ya kila siku mnashinda hapa mkitukumbusha mlikuwa mnakatiana.
oh God,
Wacha mchezo.
Mregeleane, msitusumbue, mrudiane.
can you just usimnyamaze msikize. Hii ndio maana msikizagi. You guys don't listen. Amfanyagi kitu yenye wazungu wanafanya. Just listen to wewe Haruna unaongea nasikia umenyang'anywa Jerry sasa anapatiana malayo huko sijui my universe.
Msimrudiane. Wazungu ma.
Umerushwa Jerry. Nilikwambia Yaro, I told you, you don't bring people that you love kwa hii app. Utanyang'anywa mtu wako hapa. Si umenyang'anywa Jerry?
Haya, ya tuna
Ano Arwano.
Nani amekwambia nilinyang'anywa?
Umenyang'anywa Jerry sasa nasikia anapatia na malayo huko kwa Monster na ma universe.
Big Daddy, nikuulize, nani amekwambia nilinyang'anywa?
Ulirushwa na nilikwambia Aro, you don't post people that you love. Siwe pia saizi kimekuramba hapa umbwa hii.
Big Daddy, mbona una conclude maneno?
Imekuramba. It's hard.
Mbona unajuaje nani amekwambia kimeniramba?
We are all going through a lot. Hata me, I'm going through a lot. And I'm thinking, I'm trying to, hey, kimeniramba kila mahali. Anyhow, let me answer Pau's question as well. Just hold on. So Pau, me and Oka right now, we're here as grown people, two grown people that understand the sentiment of a relationship that did not work. Does not mean we have to be enemies. We have that common sense to realize that I work out. We are not sisi si maadui. No, we talk behind. By the me and her, we talk behind tent. Tunaongea. We can reach out when I can call for her when I need help. She can come through for me. She can support me in something that I'm doing, which she's always been doing. By the way, anasupportigi hizi ma projects zinafanya za TikTok. Kuna time hata anatuma pesa, ananiambia, ananitext, ananiambia, "Hey, nimetuma this, nimetuma that." She doesn't have to mention her name, but
Msimurudiane, mnatupigia makelele huku TikTok.
Jesus Christ.
Arwa, wewe ndo nakutaka. Arwa, usipia umeachwa na Jerry, mimi na wewe.
Nakutaka Arwa.
Kwani iliandikwa Nigeria ameniacha?
Nasikia kimerambo aro, kimerambo.
Kwani mimi haiwezi kuwa vice versa?
Okaro na Biggie warudiane. Tuna kampeni ya hii mapenzi.
Kwani haiwezi kuwa vice versa? Lazima ikuwe mimi ndo niliachwa.
No. You know what? There are some things that are fun to look at, like especially those Bonnie and Clyde kind of relationship. But at some point you have to hit reality because hata decisions zingine mkimake kuna watoto.
At some point we are good as friends. Damn, telling that.
So, no, naambia because you are a parent, I'm a parent.
Na simrudiane.
So your choices will affect even your children. You know that?
Exactly.
So this is the healthiest way we can be, just friends.
Good friends. I mean, good friends.
You know? And he got my back. Watu wajongi Mary Pretty. Mary Pretty ameni save twice in real life. Najai ambia mtu, Mary Pretty is a cool ass chick. Mary Pretty amenisaidia mavitu zangu za masters. Mary Pretty amekubali kukua nini wangu, inaitwa wale wasio kutrain. Mary Pretty, mi hata siwezi sema Mary Pretty, Mungu akubariki.
She's a gamer. She's a gamer, man. She's a gamer. She's a gamer.
Mary Pretty, I need you in my life.
Mary Pretty is one of the people that you don't want to burn bridges with. These motherfuckers don't.
Nani Okaro.
These motherfuckers don't know, like, you know.
Anyway, ni sawa tu hata kama si sawa, but
Lakini tumefikaje hapa? Tuko tunaongea topic ya Geoffrey kuripotiwa.
ni Biggie na mdomo mara sijui wapi mara wapi, ako all over
Mko mna mambo.
Maana hata tusijui tumefikaje huku kwa Okaro na Biggie. Tulikuwa huko kwa
mpaka Arwa na Jerry, yani
Ati nini?
mpaka tumefika kwa Arwa na Jerry.
mpaka tukafika kwako Arwa.
Sasa niwaulize, si mnajua tu nikikuja hapa Big na change topic, it's all about me.
Oh.
Si mniachie hata pia mimi platform moja. Pausi, uko na platform yako?
But guys, one thing I'll say, let me just say this, Okaro.
So Karo,
Mi na wewe tuko na, like, we had a great relationship which like
so tuna change topic tuwaachie. Ni sawa basi, wacha basi niwaachie muendele na mapenzi.
Bobo pana hapa juu, si mapenzi nawe.
Biggie, no, Okaro amesema tumwachie leo platform
Hiyo mapenzi iliisha kitambo.
Mapenzi Arwa, mapenzi yetu you will not decide for us when mapenzi is issuing. That is not
Nyinyi mnapendana,
because
your place to talk.
ngoja niwaambie ukweli. Mnapendana na mko on denial.
it was not all about mapenzi. We were having a good conversation but imedivert na sioni tukirudi kwa hiyo conversation tena, maybe next time.
Okaro na Biggie wanapendana.
Hebu turudi kwa hiyo conversation, Pau.
Biggie, thank you for having me. Allow me to drop.
Pau, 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 hold on. Pau, turudi kwa hiyo conversation.
Cookie.
Pau, I'm paying you for the day.
No.
When you're on the phone, no, when you were on the phone, I said that because they said that now it's turned to be about Okaro and Biggie. And I was like, hey, Pau, you have a platform where it's all about you. This is the one platform that every time I arrive, I'm the queen. It's always about me. So it's just the way it is.
Rudiane basi.
It is what it is.
It's your home platform. It's your ex daddy's platform, baby.
This is our home, guys. Come on. This is our home. This is somebody that hakukuwa na vita, hakukuwa na kelele, hakukuwa na
It's your home, baby. Ni kama niende kwa ex wangu niambie I don't matter on ex wangu bado ni baby wangu. Thank you.
Huko umekuja hapa na vale zako ndogo ndogo.
Anyway, haya.
Ukweli.
Arwa yako tutaongelea siku ingine, but kwa leo
Baby wangu. Ati uniambie ex wangu nyoko na
Hey, Pau, nataka tuongelee Arwa leo. Ati Arwa amefanywa nini?
wacha tu.
Hebu niambie Arwa, nasikia Jerry.
Hapana, mimi sijui ya Arwa wewe.
Nasikia Jerry ameruka Arwa kama mavi na mtaro.
Hebu niende nikatafute tiabe. Biggie, bye.
Pau, ukienda hapo before ongee Arwa na kupiga block ya mkundu.
Si mnakuanga na kierere. Big Daddy, kwani ulize siku hizi?
Nasikia Jerry amekuruka Arwa. Kwani ulifanya nini? Pau, what did you do, my guy?
Ai, kwani mtu hawezi move on na
I'm going through a lot. I need a doctor. I need a doctor to check on me. Guys, doctor, please check on my blood pressure.
kwani mtu hawezi move on na amani? Mna expect mi nikuje ni explain hapa?
Ana move on na amani hapa TikTok na then anakuja kunini kujoin your immunity. What did you do that made her going to nini kuungana na maadui wako Arwa? What did you do? Arwa, sema ukweli.
Nilidu nini?
Arwa, ulifanyia Jerry nini?
Ai we, Big Daddy.
Why the fuck would she join your enemy?
Mimi si
Like, mbona akuje kujoin wakina
It's up to her. Si TikTok hapa kila mtu ako na freedom yake.
That's what I'm telling you. Mimi nikipata mtu wa maana, I'm not bringing out. I swear to God, simulate TikTok.
Alikuwa TikTok kitambo, si ati ni mimi. Kwani mimi nilileta Jerry TikTok?
But mbona aende kwa places where you're not liked, Arwa? Come on, make it make sense.
Si it's up to her.
So what do you mean it's up to her? So wewe ulimchagulia hizo places za kwenda?
Hasa mimi nimchagulie kwa nini yeye ni mtu mzima?
Hebu ngoja kwanza nikule maragwe na beans kinirambe kama nitanyamba hapa. Arwa kimemramba. Na vile alo na sifuti. Ara nilikwambia, you don't bring, usilete mtu anakupatia mkate kwa hii hapa.
Nikuulize Bigi. No, Bigi, wacha kujifa. Bigi, sikiza.
Arwa, I told you that shit. You don't listen. You stupid ass.
Sikiza Big Daddy.
What
Wacheningi kujijazia maneno. Sasa nani amekwambia nini? Si watu wanachokananga na wanaachana tu kiroho safi.
What are you saying? What are you telling us? Tell us, tell us now.
Si hivyo tu venye umeiunderstand.
So ulichoka mkatana.
Na hata siko kwa hiyo space ya kutaka kuongelelea, mbona sasa niongelele? Hii ni kitu iliisha like 3 months ago, sasa ndio niongelele saa hii.
But Arwa, excuse me. Arwa, this is not even an advice. This is a fact.
Wewe
Nilikuambia kitu moja, Arwa.
uliniambia nini? Wewe unaniambia nini wewe?
If you find a place where you are
Wewe mwenye uko na mpaka marriage imefail.
getting your people.
Wewe huwezi ni advice.
If you have somebody that you
Wewe si uko na marriage imefail, unatembea na marriage certificate hapa.
marriage yangu imefail with experience. Marriage yangu, that was the first and the
Haya, hapana, hiyo marriage ilifail, usinipigie nduru hapa.
niko na ingine yenye inaita fail.
Wewe mwenye uko na marriage imefail, usinipigie kelele.
Because I've learned the hard way.
Mimi mtu mwenye hawezi ni advice ni mtu Wacha
Wajua alikuwa anataka pesa.
Ah, wewe na wewe Queen you mute bana.
nikwambie Bigi.
Nataka kusikia stories zenyu na nani.
Bigi alioa.
Aru, utafanya Paulina kuje juu aanze kupatia questions, umpatie answers.
Mimi mtu mwenye eh? Mimi mtu mwenye amedivorce na marriage yake imefail ama nini?
Marriage ilifail but ilikuwa na successful relationship. How about that?
Mimi msinipigie nduru. Wacha bibi ya Raila ni advice yake imekaa 52 years.
Wewe unataka kusikiza.
Hii yako yenye unakimbia kimbia kila kona na marriage certificate yenye haikusaidii sitaki.
Okay. That's how you're doing it. Okay. Ndio.
Eh.
Wacha nichangie. LK, how are you doing, my brother?
Thank you, Conqueror.
I'm good, bro. How are you doing too? Uko salama?
My life is bado niko na ufyetu wangu.
Pau anacheka.
I'm a fyetu. I fyetu.
Pau unacheka nini? Eh. Si mi nasema tu ma reality hapa.
Okay, marriage yangu ilifail. It's okay. It's okay. Sasa hizi ma MVP wako anamwaga leo yuko kukufilisha.
Sasa na sasa mwenye anafilisha mwenyewe afili.
Eri yangu haiko kwa TikTok. Ilikuwa ni marriage marriage.
Hebu pandisha Pau, amerequest.
Ndio Pao ameenda kulala.
Amerequest.
Pao amerequest hapa juu. Pao was going to sleep. Queen Vida ako na nani place moja. Queen Vida, dakika moja, patia Pao kitu nitakurudisha. Ano najua hata nini? Hata kabisa nyekundu. Ah, Pau umerudi na advice. Pau, ongea.
Okaro ameniambia naweza rudi na Queen A. Unajua at the end of the day tulikuwa tunajua hii relationship yenyu wewe na Okaro haita last because at the end of the day Okaro alijua that you are married with the two wives na akaingililia kati. So what did she expect? Ni hivyo tu.
But it lasted for almost 2 years, sweetheart.
Allow me to
How do you say about that?
What do you mean, what did she expect? Like, what do you know?
but iliend in tears
No, nimekuuliza, what do you mean what I didn't expect? I didn't expect what?
ilienda with the tears pamoja na mimba mpaka ikatolewa.
Mimi tears ulimaina nikilia ama nikicomplain mahali.
Bye bye. Wewe bweka, uliharibu marriage ya wenyewe na maringo zako
Hata huyo amekwambia namlilia. Pau, kama unataka kudinya bigi, dinya bigi roho safi.
Okaro ali no, ni Okaro ali break
Mimi niache.
Umekuwa ukinitupia shade, umekuwa ukinitupia shade na mimi nimekutupia.
Mimi ndo nili break up.
Ngojea Okaro.
Yeah, what happened?
No.
Ulijua Biggie was married with the two wives, ukaingililia, ukapatiwa mimba na ukatoa. So usiniletee makasiriko ati oh, this platform it's all about you. My friend, uliisha.
Paulina.
Uliisha sis.
Paulina, wacha nikwambie kitu something very bigi.
Uliisha, my dear.
Goal zako ni ka.
It's not all about you.
Goal zako ni ka sani sani, goal zako ni ka.
Uliisha.
Eh,
Haya,
Thank you.
that is my pocket. Pocket money wangu siwezi cheza na guys, I can't play. Bau, you have a question.
mbona mnaingilia Okaro?
Bau, Okaro
Kwani mko na Pau, kwani uko
We are going through
is somebody I
na shida na
too much.
respect.
Hata watu waingiliane wakuwe wajue tuwe going
Okaro?
Unaenda kutap pia kucheza saizi.
through much.
If you go tap each other live. Don't get involved.
Awe Queen, nyamaza.
Well, Cookie, Cookie, with everything that you love, you know how much I love you, Cookie.
Guys, me and Okaro, we have one thing. Ara we kila mkundu. Una Don't get involved in fight that does not involve you.
But don't
I love it.
Okaro is not somebody that.
Hata it's laughable. She's telling me ati nilidhani nitakuwa sijui nini huko, si niliachwa nalia, nilijua kuna mabibi.
No, Pau, no, we don't go that way.
Do this bitch know me or know anything about our relationship? Pau, sit in your place, which is under the mud.
Pau, we don't go.
Okay? Nikisema saizi hautawahi panda hii nini platform ya Biggie, hautawahi panda. Know your place in life, which is you under the mud, cockroach.
Pau, don't come here to disrespect Okaro, please. Okaro is my person and we have a very good relationship that I'm not planning to burn it for any of you soon. It's not about money, it's not about anything. It's about integrity, conclusions, respect, and everything else. So if you're coming here, I hope you're coming here for good vibes. Anyhow, wala nicheze ngoma. Hebu nitafute wale wa kutengeneza matako guys, nimechoka.
Wow, umeniangusha mimi. Umeniangusha, right, Big Daddy?
You guys talk too much. You're confused and you're talking too much.
I don't give a fuck. I'm confused as fuck. I know.
Let's play the music. Come on, listen to guys, guys, guys.
But just
Hebu kila mtu aende place yako. Okaro umeshuka down. Okay, guys, this is one thing. Pau nataka kuambia kitu moja. Pau, Okaro ni, you know me and Okaro, we still have that history.
niongeze pombe. Acha nivurute pombe nikupe mkuku.
That history does not even die today.
With the
I value the respect that we had for each other. So please, sitakubali mkuja hapa mnkosee heshima for that reason. I would be a fucking coward, a concrete, stupid ass motherfucker who does not respect himself. Nikuje ni
Let me tell you something. We drink alcohol because you don't give a fuck, okay?
hapana, msije hapa mkosee Okaro heshima. That is not allowed. Come on, guys. Don't
No, that's your shit.
do that. Even you, don't do that.
That's your shit. That is on you.
Don't do that. The other way, we are not allowed.
Actually, that is on you. Avoid them.
Don't do that. Don't do that, guys.
We're drinking, motherfucker. We're drinking.
Don't do that, guys.
Tunakunywa pombe, tukunywe pombe.
Mnifollow, nitafollow.
Pombe kama ikikuhisi vibaya iko kwa mkondo yako.
Nimeona kulisha hivyo.
Avoid
Nimeona hivyo kwa mkumbi yako. Nikushukisha saa hizi ukatap tunashare live mbwa hii.
Tuniangusha mkundu weni.
Kwenda huko kafungue live yako bloody fuck ni wewe.
I'm tired of you, but
Ongea huko kwa hea.
Hebu nitumie coin pumbavu.
Bloody fuck ni. Nimechoka na wa mafisi hapa. Guys, I'm tired. Vita imeisha. Hebu kila mtu aende akafungue live yake. Kwani mimi ndio invite kwa hii live? Nilifungua live nikiwa hapa peke yangu, but I say one thing. Wachaneni na Okaro. Period.
Drop sitaki noma. Yani na drop bado mtu bado ananitaja. Arwa kweli mimi siku gani nimekuwa mnyonge?
Usikuwe mnyonge.
Sema tu kweli. Hii TikTok unaweza kuwa mnyonge kweli Arwa kwa hii TikTok.
Usikubali kuwa mnyonge.
Anyway, nimepanda tu kwambia Big pole alafu mimi ni drop because platform ni yake.
Unamwambia pole nini? Hiyo ni unyonge.
Pau.
Eh? Si hata tulikuwa
Okaro amekutumbia vijembe juu umemtupia vijembe akipa. Baba Okaro siku hizi ana.
aki sijamtupia mpaka nilijaribu hata kuambia msiongelele ile story mtamtupa kwa soul.
Thank you, Senjen. Lisa, your box 1 minute.
Ya kibembe wapi? Na nikuki.
Mimi nimesikia hapo mimba bla bla bla.
Hata si ndio nimemprotect saa ile mlikuwa mnaenda kumuongelelea sasa kibembe. But ni yeye amekuwa akinitupia.
Ya, alafu sasa ni nini kachange all over ukalipuka nikashindwa haya.
Unajua mi naonanga disrespect kutoka mbali wewe Kuki, na nimeamua na nyamaza, ama wewe unafikiria mimi ni mgeni kwa hizi streets?
Aha, okay.
Sasa vile nilidrop, vile alisema oh, sijui hii platform ati akikuja topic ina change because of yeye, mi nikaamua tu ni respect platform ya wenyewe because si tulikuwa stories za Geoffrey. So vile amesema oh, the moment I join in you know this is my territory, lazima topic change.
Aha.
Sijui nikasema hapa labda bado kuna mapenzi na sioni mahali ile topic yetu na Geoffrey inaenda, wacha nitafute
Mapenzi yako.
eh?
Mapenzi nayo yako mwonywe.
Mapenzi saa unajua vile alianza oh, mpaka kuna wengine wakasema we enyewe. Sa nikasema kuna mahali topic inaelekea because tulikuwa kwa ile story ya Geoffrey, sijui vile ili escalate ikaingia mapenzi. So mi nikasema si turudini kwa ile story ya Geoffrey. Sini yeye akasema tio lazima akiingia topic ikwe yeye, sijui platform sijui. Ai, nikajiuliza hizi ni gani? So ndo nikamwambia wacha basi ni drop niwachie platform na mapenzi. Bado nashuka bado Nikajua huu bado kwani alikuwa na kakitu na mimi, unaona. Alafu Sele niliuliza Lady Jacqueline swali, aliongelesha Bigi na Kijaluo, sijui akamwambia nini. We, street zimeboeka watu wangu. Ala, kwanza sasa hii naenda kuchangamsha live yangu tu.
Si basi siuandikie Hana message mwambie umepata emergency, mtoto asikii poa. Mwambie hivyo akaa akijua uko na mtoto.
Bobo, mute, koma.
Bobo, tupe siri kabisa tuzisikie.
Okay, tulieni bana. Tuacheni story mingi. Mimi nimechoka na kelele. Can we just have fun and drink and all that? Hebu leteni madancers, niko na 5000 nilitumia na Bobo. Can we just see some nyayo?
Daddy, before ulipe madancers, hebu nilipe deni yangu.
Sasa wenyewe akishakuja kudown sio 5000 yako unaiweka mfukoni, unaanza kuambia guest wachalule dancers wako pesa.
Wai. Nitaka kwa mkundu hapo mbwa. Niambie na wewe
Mbwa hii.
Big Daddy, unapenda kudharau kazi yangu sana wewe, kichwa kubwa wewe.
Hiyo 5000 yenye Big Daddy anasema ako nayo sasa hivi
Hebu nilipe pesa yangu kwa hii.
Vile niko na 500 yako unanidai 500 na ulinilamba mkundu juzi.
ataitia mfukoni.
Yarwa.
Si 500 wewe, ni 4200.
Frida, I only owe you 500 shillings. Please, Frida.
Lipa deni.
Kia, hebu nikuelezee.
Frida, Frida, please.
Unakumbuka samaki zenye mlibaia Recho? Acha nimwambie.
Big Daddy, by the way, lipa deni.
Unakumbuka samaki zenye nilitumianga za Recho Tuoma hiyo?
Sikumbuki. I don't want to remember. I only owe you samaki mbili zenye nilipa.
Unaharibu biashara ya wenyewe. Unaharibu biashara ya wenyewe.
Biashara gani? Nani yangu wapi?
Aya, nitumie 500 yangu ya jana basi, na sitawahi umbwa hii, sitawahi kufanyia favor umbwa hii.
Hebu kwanza bibi yangu wako wapi? Where's my wife? Bobo, Bobo. Bobo mama, niekeni Bobo kwa basi guys.
Yeah?
Bobo nimekumiss. Bobo nikikuona, Bobo nikikuona.
Ah, Bigi usiode samaki aulipi.
Daddy, nitumie hiyo 500 ya jana, tunazoeana vibaya
Bigi hebu.
Nimeota samaki mbili leo, nikasema apatie watu wawili nalipa.
umbwa hii.
Hiyo pesa
Ah, Bigi usiode samaki na ulipi haki. Huyu msichana nyako Kenya anasota, wewe ana hustle na kona mtoto.
kukizo nilipe, silikuwa na lamba mboro yangu mboi.
Usiode. Nikulipia mkundu wako nilikuwa ukioda samaki. Mimi nimewambia sina pesa ya kupeana TikTok siku hizi niko busy.
Silikuwa na nyonya mboro, lipa yeye.
Niko busy najenga. Usione vitu hutaki kufanya.
You know, when I join in at the topic changes to me because Akadem ka ujisikianga skari. Akajawai amini Biggie ali move on ama ni nini? Mi kamenishtua. Yaani tuko kwa topic ya Geoffrey kanataka Biggie ashinda amemuongelelea, imagine Winnie. Tuko kwa stori za Geoffrey na kina Sandra. Alafu anataka Biggie ashinda amemuongelelea, you know, me and Okaro we had something, oh, sijui. Mi najiuliza hizi ni gani? Nasema siturudini kwa topic ya Geoffrey. At you know the moment I Dorcas, hizi ni gani? Unajua mimi hata najiulizanga na watu. Hizi ni gani na mtu alishawachwa mpaka akakuja kwani kwa vile alikuwa na mimba akatoa. Yaani akakadem kalika tu hivi chini kaka fall in love na Big Daddy. We Kuki. Kuki huyo best yako kwani alikuwa na mbaya mbaya aje? Unanyana we unatuma request tu ni nani tena? Nani anatuma request? Ahmed tulia hapo chini. Ati this is my territory. Ah, kadem kashosh. Mimi si kamenibamba. Ati if I say that hautapanda hapa, hautapanda. Na imagine topic hata ikukua yeye. Thank you Dr. Love. Dorcas, imagine hata topic hatukukua hata huko. Sijui hata kameingililia hizi story aje, kameingililia wapi kwanza? Eh? Aka kadem kameingililia wapi? Aki kanajisikianga ka sweet. Mi kamenishangaza, imagine. Mi sijaiona mdema amefall in love mshenzi hivi. Sasa topic tuongelele topic yeye na hakukuwa topic. So all of a sudden, alafu watu kama kina Kuki wanamchocha. Yuko wapi Kuki Evan? Kuki Evan uko wapi? Nimekuona hapo kwa viewers. Unakuanga na mbaya mbaya. Ati hawa watu wanapendana warudiane, unachocha. Warudiane, unachocha.
Arudiane, unachocha, arudiane, unachocha, arudiane, unachocha, arudiane, unachochaje mtu? Sisi tulikuwa kwa topic yetu poa. Alafu unajua, acha nikwambie, Kuki kalianza kunitupia shade wapi? Na manze Josi, unajuanga kuchocha. Chochi mzozo. Kuki tulidivert topic saa ngapi tukaingililia mambo ya mapenzi, si mmenibo. Alafu imagine sikia vile kanasema Kuki. If I tell Big that you will not come, ni kama sina platform Kuki. Kanafikiria platform yangu ni ya 2 views kama yake. Imagine unaambia msi ako na platform kama yangu ati mimi kwanza hata nani Kuki most of the time Biggie si ndio ni vuruta. Unasikia pau pandisha hii mkundu yako hapa. My friend, enda uambie huo mshosho stenye asiniletee kwa sababu kitu moja TikTok imenyamaza and we want violence. Eh? We want violence. Wa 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 wa, kamekwama kama kunguni. Ati kanafikiria bado Biggie anamfikirianga. Kanataka Biggie ashinda amemuongelelea. Imagine. Imagine tunajaribu kuchange topic. Ati ataki ni change baka topic. Imagine Lily. Ati this is my territory. Territory na viewers mbili kwa live yake akiongea lot of nonsense. Eh? Alafu kanajisikianga kasupu na meno zote zimetoka nje, hata sijui ulimi na kanga sijui aje. Na ile wigi yake moja. Hapana, sinia amenichokonoa. Unajua mi naanza polepole, naanza natafuta kulupuka, naanzanga tu polepole alafu ndamfikia tu vizuri. Eh? Mtu alienda akadinywa mpaka mbele ya mtoto. Huyo ni mtu anatuambia nini? Mtu alienda akadinywa mpaka mbele ya mtoto. Eh? Kusema tu kweli. Ati sasa yeye ndio anafai aongee tumsikie akisema ati platform ya Biggie ni territory yake. Mtu alienda akekewa mtoto wa miaka 4, mtu ameacha anajua. Hey, guys. Eh? Huyu mdhema anatakaje na mimi na ninaenda na vile leo sikukuwa hata na morali ya kukanyaga. He, si anajisikianga retribution, si anajisikianga. Unajua, wacha nikwambie, mimi niliona ananichokonoa. Ona Sheila, mimi niliona ananichokonoa na nikanyamaza. Like unajua kuna saa ile niliuliza Biggie, niliuliza Big Daddy na Lady J swali moja nyeti. Niliwauliza swali gani? Hiyo story ya kusnitch vitu zenye wameongea na mabeste zao. Unanielewa? Story za kusnitch. Story za kusnitch. Huyu Meru Pretty aliambia Lady J kakitu, Lady J akakuja akaropokwa. Biggie na yeye story ya mimba alienda akaambia mwenye aliambia, Biggie akaropokwa. So mimi nimemuuliza swali, niliwauliza mumelearn nini? Because at the end of the day nyi mnaambiwa tu story alafu mnaenda mnaropokwa. Ashaambia Biggie na Kijaluo, change topic, change topic. Unanielewa? Hata tukukua huko. Ashaambia Biggie na Kijaluo akifikiria watu hatujui Kijaluo, ati change topic sijui nini nini. He, mi nikasema wacha ninyamazie. Akisika najisikianga kamshoste nyenye. Brenyo, thank you. Eh? Live visibility. Kwani hawa watu wanataka nini? Eh? Mimi Okaro asinianze tafadhali, mi sina morali ya vita, but kama ananitafuta mwambieni atanipata. Mimi I go under. Mimi umesikia huo mdhema vile amejichocha? Hajai accept nani ame move on after ameachwa na mimba mpaka akavia mpaka mimba. Eh? Imagine mtu alienda, imagine unajua huu mtu ako na mabibi wawili, alafu unaenda bado unaenda ati her territory.
Thank you, beautiful. Ati hiyo platform ya Bigi ni territory yake, anaweza sema mpaka nisikanyage kule. Huyu demsi anaota ndoto. Bigi akose kuniap kwa sababu ya kipochi manyoya mzee yenye alikula. Ati anajisikia bado yeye ni sweet 16 na kipochi manyoya yenye mzee alikula mpaka akapatiwa mpaka mimba. Mimi niliona huu ndema na nichokonoa nikiwa kwa comment section, nilipanda juu nimemkanyaga. Dakika moja nimeshamkanyaga. Dorcas ni aje? Dorcas, oi, Dorcas ajui kama ako juu, acha nimdrop. Mimi umeona vile nimedrop bado ananitaja kama ye nani, najui nimedrop na kisirani. Unajua vile alisema hiyo ni territory yake, akujua vile alisema tio, you know when I fly in this is my territory, lazima Big Daddy aniongelele. You know, each and every time nikifly in hapa lazima topic ikuwe yangu. He, mi nikasema mapenzi shikamo. Najua nikasema mapenzi shikamo. He, mi nikakaa nikasema ama basi turudi kwa ile topic yenye tulikuwa, kwa sababu nilisikia kiambia Bigi ya to change topic. Mi nikasema ama turudi basi kwa topic ya Joffrey na kina Sandra and everything. He, bado hataki to change topic, anataka bado tumuongelele na mapenzi. Alafu huyu nani Kuki Heaven chochi mzozo huyu anashinda amemchocha yeye na Arwa. Simrudiane, mwache kutuchokesha. Simrudiane, mwache kutuchokesha. Simrudiane, mwache kutuchokesha. Sasa akisikia watu wakisema warudiane, semeni mwanamke kufurahi. Mwanaume akishakula kipochi manyoya yako aisaizi aone vile inatoshana, akuache, unatuletea kisirani ya nini? Sisi tulimtuma ende aka nini? Akadinywe mbele ya mtoto. Aki hiyo siku mtoto alijionea maajabu. Sisi tulimtuma mwanamke mzima mwenye ana adabu, ati yeye ndio anafai aongee mbele yetu na tumsikie. Hawaezi fanya mpaka hata mtoto alale. Alafu ati mimi ananichokonoa, nakwambia si nimemdunga shindano mpaka akakasirika mpaka akadrop. Next time ajue ni nani anachezea. Asione nilidrop akafikiria mimi ni weak. Ni vile tu alisema ni territory yake, honesty, mimi nikampatia respect because nowadays sitaki mambo mingi. Unanielewa? Vile alisema ni territory yake na lazima Bigi akimuona amuongelele. He, mimi nikasemaje mwende? Nilisema kama amesema hii ni territory yake, lazima waongee story ya mapenzi. Mimi siko huko kwa mapenzi zao. Mi nikasema wacha ni drop because topic ilikuwa ya Joffrey. Mimi sasa nitasema nini? Na amesema lazima Bigi amuongelele 24/7. Alafu bado nimedrop. Ati unasikia bado anasema ati wewe si muache Paulina anaweza panda hapa na hizo maqueen sijui QA sijui zake. Nikajua huyu Honesty ananichimba. Ndio nilijua hapo Honesty ananichimba. Mimi na yeye ni nani? Pum, nikatuma request right to respond. Honesty vile alisema ati bado nimedrop, alafu bado anasema ati si munya nini Pau atapanda hapa na hizo ma questions zake. Oh, ati hezi ongea na mtu anaishi sijui wapi kwa mada. Hiyo ni after nimemkanyaga Kate. Guys, enyewe kusema tu kweli, kitu ya kwanza ako kasichana heri mimi nimenyoa wig zake ni zile za shilingi 2. Aode wig kutoka kwa nani Gigidola ama Cookie Heaven, ama nimeona hata saa hii Mikebe anauza wig, anunue tu wig tuzuri na hiyo background yake pathetic ya portrait na kaa sijui aje. Tafadhali watu wakijisifu kwa hii TikTok pia tuangalie background zao. Hakuna vile mtu anaweza jisifu kwa hii TikTok na background inakaa matako ya nyani. Mnanielewa guys? Na watu wenye wako na pesa please pia waende nini Za kutengenezwa pia meno. Sisi hatuna pesa za kuenda kutengenezwa hizo, sijui zinaitangwa braces. Lakini mtu meno sijui zilitoka nje akinyonya vidole akiwa mdogo, anaweza tuambia nini? Mtu mwenye aliingililia ndoa hizo, ndoa za kina nani? Ndoa ya mama lao na Alwatch si ilisambaratika kwa sababu ya huyu malaya, eh? Si ilisambaratika kwa sababu ya huyu malaya? Ongeeni ukweli. Ndoa za hawa wanawake wawili hazijawahi kuwa stable mpaka saa hii kwa sababu ya huyu malaya. After Alwatch amekuja akarealize ya kwamba Okaro ameenda kulala na bwana yao mbele ya mtoto wake. Imagine mtoto Alwoch anapiga simu, kumbe mwanamke anapiga nduru, imagine mbele ya mtoto. Alafu ati anakuja kutufanya ati topic change kwa sababu yake akijisikia hapo msupu, eh? Anajisikia msupu hapa. Ni mwanamke mgani anaweza taka kutomboa mbele ya mtoto less than 4 years? Kwanza huo mtoto kwanza alikuwa hata miaka 4. Unapiga nduru za ujinga mbele ya mtoto, very shameless. Alafu huyo ndio Kate, ati mtu mwenye anafai asimame ati tumsikilize. Anasimama tunamsikiliza kama yeye nani? Yeye anaweza ita, anaweza sema sijui nini mad. Na yeye ndio adabu mpaka ana. Okaro. Na sauti mbaya. Eh? Na ulimi, mshaiona ulimi yake inakuanga kubwa kama sijui duster. Mshaiona akiongea kiulimi chote kime? Imagine Gladwell. Sasa heri upatiwe akili ama upatiwe nini? Sasa huyu tunaweza mcategorize wapi? Imagine mtu ameingililia ndoa za wenyewe ati na bado ako na audacity mimi ati ya kupanda pale juu akisema ati ile platform ni territory yake. Na hiyo platform iko, imagine iko na mabibi wawili wenye wamezalia Bigi. Kwanza huyu mwingine amezalia Bigi watoto wawili, huyu mwingine mtoto mmoja. Si watu wa accept na wa move on. Mapenzi lisha. Mi ameniudhi vile amepanda kuchange topic all of a sudden. Eh? Imagine Empress. Topic tulikuwa na topic mzuri, mjadala ilikuwa mzuri, mimi na akina Kuki Evan. All of a sudden mtu amekuja na mapenzi zake za utakataka, imagine hapo. While shouting, imagine kilazimishi. Eh? Imagine Gladwell, tulikuwa tuna topic mzuri because tunataka tuongelele story ya Geoffrey, vitu zenye zimetendeka, akina Sandra. Mtu amekuja na mapenzi zake za utakataka, amechange topic all of a sudden, imekuwa ni mapenzi. Gosh, si amenishangaza? Eh? Si amenishangaza huo mwanamke? Na kucheka cheka tu laughter twake twingine, kugiggle giggle twingine twa upuzi, twa utakataka. Eh? Kujisikia vile yeye, ay, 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 yeah. Mimi sijawahi ona topic imechenjiwa hivyo ati tunaingia kwa mapenzi all of a sudden. Nikisema to change topic turudi basi kwa Geoffrey, ati this is my territory, ati nikiingia lazima Biggie a concentrate na mimi. Nikakaa nikajiuliza swali, nikajiuliza sasa hapa enyewe kusema ukweli ni nini nafanya hapa juu? Si ndo nikaambia Biggie wacha niteremke mwende. Na ndo nikaambia Biggie hebu wacha basi mimi niteremke muendelee na topic yenu ya mapenzi, kwa sababu muende pande ya mapenzi mimi naingililia wapi? Mimi najua mahali walitoana. Na ndio nikaambia Biggie basi ni sawa, hiyo topic ya Geoffrey tutaiongelelea siku ingine. Huyu ameshasema hii ni territory yake, topic lazima ikuwe yeye. Mimi sina mdomo ya kumsifu kama Kukieve na Arwa. Ati lazima mwanze kuforce issues, si mrudiane. Rudianeni, najua mnapendana. Huyo ni Kuki Heaven. Rudiana Biggie, si urudiane tu, anataka tu kila kitu tuongelele hiyo story. Anataka tu kusikia ati watu kama kina Kuki Heaven wakimsifu. Si mrudiane yaki. Hey, mimi nikajiulizaje Gladwell, mimi mapenzi ishanilemea. Ndaanzaje kuambia mtu arudiane?
For heaven's sake, si ndo nikasema ni drop. Bado nimedrop, bado ananitaja huko hivyo juu. Eh? Mimi mwanamke anikome. Mtu mwenye anajifanya ati hapa na practitioner ama sijui ndio arena ama takataka za kwenda wapi, anatoa suruali mbele ya mtoto ati na bado anataka ati akipanda kwa guest ati tumwabudu na tumuheshimu after amesambaratisha ndoa za wanawake wengine. Sasa huyo anaweza tuambia nini? Kitu ya maana aliachwa nayo ni mimba na akavia mimba. Eh? Mtu lazima akiingia TikTok lazima ingie na filters. Mtu akiingia TikTok lazima aingie na Ebu ngojeni tuone kama tutafungua kamenje. Na sijui kama hapa kuna mwangaza. Hey. Mia nikome na ndarudi na yeye by the way. Sasa sina moral because hata naenda. Nakwambia narudi na yeye leo namfanya kama nini? Mtu anaacha mpaka bwanake. Mtu anaacha mpaka bwanake. Anaweza kuja kutuambia nini wadau na wadau det? Hebu ngojeni. Ai. Kwa imagine nimesahau ku apply, your background will be removed. After hapa. Guys, after hapa tuna flip camera. Hii background inatolewaje? Ai, kwani kuna mahali nakosea? Guys, hebu niwaulize hii background yo. Na vile nafunguanga live najaribu kuitoa inakataa. Nilikuwa nataka tumuone mzima mzima. Hebu tuende huku kwa background to remove tuone. Chekini best yenyu, chekini best yenyu mwenye anaturingianga. Hapa alikuwa anatafutana na filters mbaya sana. Hapa alikuanga ndio huyo best yenyu. Ndio huyo kipenzi kilazimishi kila mahali akienda lazima. Ndio huyo lazima kila mahali akienda lazima afungue kamera. Huku ni kwa Boskana. Usi ni fema na? Huyu si ni fema anatafuta. Huyu si anataka kunianza huyu. Sai sai huyu tutarokotana naye. Anafikira mimi ni mnyonge. Huyu hapa. Hata hizi Samsung zangu ni kama zinampatia a little bit nini. Oneni? Oneni mtu mwenye ati kipenzi kilazimishi. Kila mahali ona ka background ka portrait kabaya ndio kana kwanga kwa background yake. Ametupata hapa na topic mzuri, anakuja kuchange topic. So tukae chini tuanze kumuongelelea Madam Beautiful. Madam Beautiful anatafuta relevance na jina yangu. Huyu mwenye alisaulika hapa after ameavia mimba anatafuta relevance na jina yangu. Wewe nakwambia tutaenda naye kwa hiyo madi yenye amesema, wacha nikwambie. Mimi kwanza naenda alafu narudi, topic inakuwa ni huyu mdhema mwenye alitumika na kina Peter Kioi akijifanya mrembo. Huyu takataka huyu ndio narudi na topiki yake huyu. Angalia lips kama duster. Imagine hapa ati ako na filters.
Ona atina hapa kona filters. Eyebrows amechora mpaka na compass. Ati hapa akona filters, imagine. Na bado kanakaa vibaya hivi. Yes, niletee, wacha nikuambie huyu tuenda na yeye mpaka kwa mad. Wacha niende shule nirudi takataka yeye. Ala. Ndio naweza sema haya, Miss Liverpool, congratulations for reaching member level 23. Naweza sema usipandishwe hapa, naweza sema usipandishwe hapa na Big Daddy na utapandishwa na yeye na viewers wake wawili. Akifungwa live anaweza tuambia nini? Guys, make me understand. Muniambie kama mtu ni kurogwa alirogwa. Muniambie kama mtu ni kurogwa alirogwa. Ametupata tunaongelelea Joffrey na akina Sandra. Anakuja na change topic, it's all about her. Guys, Biggie sasa amedivert. Biggie anaanza kusema, oh, we had something, oh, we had something with Okaro, oh, sijui nini, and mpaka nikajiuliza hizi ni gani? This is my territory, oh, sijui guy. Hii takataka narudi kuirokota, wacheni niwaambie, ni vile tu.
Look, mafi. How about
You feel me, baby?
I don't feel you.
Waamka waanguke ni furahi.
And kuanguka is normal. Okay?
Siaka mkapeleka hospitali kadunga tu sindano.
Winfrida, si hata mtoto wako atadhania hiyo ndio walking style ya huyu dem. Na majirani
Kedi, mdomo kilio kile mote. Surely.
hata maneiba chuma za huko zimejionea za stairs.
Si huyu mtafutia mzungu wa Germany akuja kuwafia tu.
Hakuna stairs unatumia
Anaishi ground floor.
Yeah, anaishi wapi?
no, wait a minute, anatumia ile kitu ya kuteremka, anatumia snipe, whatever shit.
Oh, elevator.
Elevator, yeah.
Na mnakuja kutoka.
Anatumia stairs.
Unaishi juu
Kwenu ndio kwa stairs. Last time nilisikia ulianguka kutoka second floor na ukarudi ukapanda stairs. We?
Nilianguka kutoka second floor, lakini nilikuwa naishi first floor, lakini nikianguka second floor naanguka mpaka first floor because I don't use stairs, okay? You feel me?
We?
Nilianguka nika faint. I was going through too much. Listen, it's not funny. By the way, wait a minute. It's not funny. Nilianguka and I was going through too much. I feel like crying right now.
Mi kutoka nikujue tu na kuanga tu na aibu.
I don't want to cry because you know what?
Kwani aibu hazipunguangi? A lot ziko tu ongoing nini?
Am I going through too much?
I've got to
Kutoka jijani pepe zangu, I have never gone through anything. I'm going through too much. Mwambieni Jiji anirudishie pesa yangu. How about that?
Si nilikwambia umshikanisha na Kioi. Waenda Kioi anajua ako na connection huko Narok.
No, I'm not doing that. Kioi is the worst friend of Queen Freda. Me, I will never connect a friend who is a friend who is not a friend to my bestie. Okay? Sai, Queen Freda is my bestie, okay? But I will never connect ati Kioi to her. Ati Kioi ndo ananisaidia
Frida, huyu demu anaendaga
Mission
mbwe.
out.
impossible.
Kweli.
She fucked up. The fuck? Unajua when inspiration walipigia Queen Freda ni 1 minute away from me. Do you know that?
Mm-mm.
It's 1 minute away from me. Juu Penye naishi,
Mm.
wine spirit ya Jennifer is 1 minute away from me. Okay?
Mm.
Sasa mimi ni connect Kioi na nani na Jennifer sijui na Queen Frida.
Hata watu na kuchoresha wana huruma.
No, it's not happening. They fucked her up and I will never connect them. Okay?
Mission impossible.
Because why? Queen Frida is somebody that I love.
Wacha nini?
Okay, that's all. Listen.
Sasa
Acha niwaambie Juaniski.
nishuke
Acha niwaambie Queen Frida is somebody that I fucking love.
niombe
Okay?
Mm.
Hakuna mtu anamconnect na mtu alimfuck up. What the fuck? Muniache. I'm going through too much.
Niombe udem. Father, in the name of Jesus Christ, I come before thee. I surrender this young girl.
Huyo Queen nani Peter Kioi alipiga Queen Frida. The fuck? What the fuck was that?
Mm.
You don't beat a fucking woman.
Ni wewe ulipigwa, unalia nini sasa?
Let me tell you, I don't know.
Ni wewe ulipigwa. Why are you crying?
I don't know. But let me tell you something. Where he was and they were equal 2 minutes away from where I live.
Mali gazeti kwanza. Nikupatie mali gazeti.
Okay? 2 minutes away. Okay? Not even 2 minutes away. It's like 1 minute away from where I live. Okay? Lakini wakampigia hapo. Wakampigia because she had no like ile mdomo ya kusema you mistreating me. So ilibaki Queen Frida anajitetea mwenyewe. Okay? And that was not okay. I'm going through too much. Mniache. Let me talk. I will talk.
Jesus, sasa hivi saa ngapi Esther Bobo, what's the time in Kenya? What time is it right now?
In Kenya, right now is 8:10. Motherfucker.
Na tukifika saa 6,
We're going through too much. We're going through too much. It's 8:10.
tukifika saa kwaje?
Silalangi mchana. I'm going through too much. Mimi, I'm talking myself. Okay?
Saa hizi saa nini? Saa hizi saa 2 asubuhi na uko hivi.
Saa 2 asubuhi yenye siwezi lala because I'm going through insomnia, okay? How about that? Do you get that?
Wakula breakfast, wakula breakfast.
Sikunywi nakunywa breakfast,
Andika ni Andika ni nini?
ni mwenda wazimu. Nikunywe breakfast.
Order sose saa hizi.
Siku unanilipia mboi, motherfucker.
Yes, nalipa. Nalipa.
Huwezi lipa kitu yote, umesota mboi.
Anakuwaga ametoka out. Sasa kamekuja kunaisisha kwa nyumba yenyewe ama uko kwake, anadanga. I think anadanga. I think so.
Wilfrida, baby.
Sasa hizi ni nguo za kazi.
Wilfrida. Unaitwa na huyu Raf. Akwambia kama sizilipa sose. Naweza lipa sose.
No, sasa kwa vidanga.
Sose ni 200 shillings. Niishinde kulipa. Mboi.
Ah,
Wilfrida! Mboi, leta mkunde yako hapa. I'm going through too much.
uko kwa wenyewe. Uko kwa wenyewe.
Za kuendelea hizo. Kwa msaada zaidi, tafadhali wasiliana na huduma yoyote ndani ya treni iliyo karibu yako.
Jukufe wewe. Nani huyo?
Ladies and gentlemen, please consider the proper use of the toilet inside the train. Make sure you use the toilet clean after use and throw the trash inside the small dustbin inside the toilet.
Muniache, achani nitetemeke mpaka nikufe. Okay?
Esther Bobo amekuwekea ati ladies and gentlemen, Queen A wants to go to the toilet, but she needs
Please.
Mm.
kunchi.
Me, I don't want to go to the toilet.
That's what she said.
Ama sababu ameandika.
Sijaandika kitu mimi.
But sababu, listen, we have everything that we need, okay?
Mm.
For breakfast, okay?
Mm. Mm.
We don't have any fucking issue, okay?
Right now. Tumekuwa na issue. Queen Frida, she's here. She can say if you have any issue. No, that's why I'm calling her out. Akuja sema if you have any issue for breakfast. We don't have any issue for breakfast. Queen Frida, leta mkunde yako hapa mbwa. I'm going through too much. Leta. You just talking alafu uende. There is nothing else needed. We're going through too much.
Niko hapa juu baby, niambie.
Okay. Do we need something for breakfast?
Zi, you're good.
Kwani soko ilikuwa imeharibika na alikuwa ametoka out. Hebu Frida utakula
Sido, Queen Frida. Niko
atakula sausage huko.
okay.
Frida, fungua microphone.
Okay.
Ati nini zidadi?
Anakulaga sausage, anakulaga sausage.
Anapenda.
So kuna sausage za ndengu.
Kuna sausage.
Za dengu.
Ati za dengu we umbwe.
Lakini pombe niko nayo, lazima nikunywe, lazima nivurute pombe. I have alcohol. I'm going through too much.
Molly, unajua Queen amekunywa mzinga, ameangusha mzinga pekee yake.
Eh?
Lazima niongeze ingine nivurute pombe. I'm going through too much.
Guy, nimechoka.
I am going through too much. Lazima nivurute pombe, nikunywe, ndo ni make sure I'm okay. Okay.
Ni mzinga gani?
But nakunywa Gilbey's. What the fuck?
Guy.
Yeah, kwa expensive kumbe.
Bobo, I swear, muzima peke yake, mi sijaguza.
Na bora
Sasa Queen Frida surely unanichomea.
Sichomi, sina ndo umejisema. Sasa si ninasema tu. Ati Frida unajiwekelea mzigo. Sasa si anataka kuchill huko, sasa nitafanya nini?
Oh, anajiekelea mzigo, mzigo ni mimi. Aya, acha nikwambie, na kwa mzigo yake siendi home leo, naenda kesho kutwa. Mkundu wewe, the fuck.
Frida hii.
Fuck you ass.
Frida. Frida, funga microphone.
Queen Frida, baby, listen,
Frida. Yokunyati.
I'm going through too much.
Yokunyati. Frida.
I'm sorry.
Aichao.
Leta pombe ingine.
Ninyo ukule ni chao kitiki cho.
Ndabie.
Mbite tata kana mudite ubla wetona.
Aichao kino.
Ukule hii. Nakuuliza aje?
Hebu Raf Moli mimi niwache.
Ndio nakwambia aje? Nikateza akiti kana kiteza akiti. Kwa mwa meza wase unywa.
Aye, kaitesa koma.
Kwa mwa meza ba.
Ati anasema nini?
Kaitesa.
Kwa mwa meza ba.
Wewe unasema nini? Frida?
Aichao.
Kwa mwa meza ba se unywe viji.
Tiko tap tap. Kai kamboka tap tap.
Oh.
Unasema nini mbwa hii? Unasema nini? Matako yako, mkundu yako, I'm tired. Unasema nini?
Di amekula sausages.
I'm going through too much. Nimekula, nikakula sausages. Ati mnani mute?
Nduke.
Maungwa. Hebu niangalie ni moderator mgani amenimute. Taka taka mbwa. Acha nikwambie ghasia hii motherfucker. I'm going through a lot, lakini I don't destroy nobody. Okay? Fuck you. Nonsense shit. Fuck shit.
What is this that you're doing through there?
Go deal with your own shit. I don't give a fuck. We Raf Muli pia we. Nimechoka na wewe. Ni nini unataka? I'm going through too much.
Consumer niache kabisa.
Ni nini unapitia?
I'm going through too much.
What is too much though?
Too much is somebody stole money from me.
No, I mean it's not just money.
No, money is a lot.
It seems
Okay?
no, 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 no.
Money is a lot.
It is.
Anirudishe pesa yangu ama akufe. That's one thing.
It's not all about the money though.
Nataka mganga wa kumroga akufe. How about that?
Hakuna uganga hufanyi kazi.
Ah, no, you can go and kill yourself. How about that?
And then, well, I'm not gonna kill myself. I love myself so much.
No, you can die. Fuck you.
I ain't dying anytime soon. So
Oh, no, I don't give a fuck about you. How about
I don't give a fuck about you as well.
No, dead. Can you be dead?
So
Because I don't give a shit about you.
now I'm concerned about you though.
I don't give. Don't be concerned about me because I don't give a fuck about you.
No, no, we are concerned about you.
How about it? No, don't give a fuck about me because I don't give a fuck about you, okay?
No, it doesn't matter.
Okay, what matters? You giving a fuck about me?
What matters is you and your life and
No.
Okay, now listen.
Kwa kawaida yui kwela zindege kizungu chake jira kajitea.
Whatever matters is you giving a fuck about me, but I don't give a fuck about you. How about that?
no, at the end of the day, I'm
Kwa nini jina napenda
You give a fuck about me, but I don't give a fuck about you.
fucking about I'm fucking with you, so I don't
No, don't fuck with me because I don't fuck with you, motherfucker.
wanna see you destroy yourself.
I don't give a fuck about you, okay?
So
Kwani huyu mtu haelewi?
Kwani lazima mtu
Mimi simjali, ananijali, unataka kunijali, right?
lazima wake tu.
yeah, nakujali.
Unataka kunijali, right?
Sure. Yeah.
Nijali, ambia mwenye alinilipia pesa yangu anirudishie. I'm going through too much.
So ukipata hiyo pesa alafu then what happened?
Nikipata hiyo pesa nitaacha kuwa mwenda wazimu.
Are you sure about that?
Yeah, I'm sure.
How much
Nitaacha kuwa mwenda wazimu.
is it?
100% sure that I will stop being a crazy fucking human being.
So how much is it?
I said 100% sure I'm gonna stop being a crazy person human.
No, no, no. We are talking about the money here.
I'm gonna stop being a crazy persona. Okay?
No, no, we're talking about how much does he owe you?
That's what I say.
How much was stolen from you?
23,000. I need to me.
23, 20,000, 20,000,
I'm going through too much. Yeah. I'm going through too much because of 23,000. Yes.
23,000? Shit.
I think you can pay it, motherfucker. You cannot even afford it, motherfucker. Fuck your shit.
Oh, okay. Well, I can afford it.
You can, you know, and you knew you cannot afford it, but you wanted to be so fucking, you wanted to be a fucking nuisance to my sorrow, right?
Yeah, well,
And you knew you cannot afford the money, right?
no, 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 no.
It's because you're stupid as fuck.
You, no, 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 no.
Fuck you.
Come on, come on, come on.
You knew you're stupid as fuck.
You already judged.
Can rest in shit, motherfucker. I don't give a fuck.
You already judged it.
You cannot afford it.
Probably,
You are affording it from where?
probably today was your lucky day, but
From yours? Wait a minute. Wait a minute. Are you affording it from yours? I'm from where?
I earn my money.
From your, are you affording it from yours?
I earn my money very diligently.
No, no. You earn your money and I don't give a fuck about it.
I earn my money diligently.
Thank you. Ah, you can continue earning your money because I don't give a fuck about it. Okay?
So,
I don't give a fuck about you earning your money, okay?
oh Jesus Christ.
Because I don't give a fuck about it. Fuck you.
Who,
You can continue earning your money. You can earn your money. You can earn your money and earn your money because I don't give a fuck about it. The more you earn your money, the more it doesn't nini give me no privilege, motherfucker.
well, since it's not coming to you, then I mean, it doesn't matter.
It's coming to you. Does the money come to you?
It comes to me.
No.
My money comes to me, so it doesn't matter.
No. The only way you earn your money is you
You know, I was ready to help you out, but then again,
listen. Listen. The only way you earn your money is when you con people.
If you don't con people, you cannot survive.
Con people. I don't con. I don't go conning people to
That's what I say. Continue conning people. I'm going through too much.
Kakele tu sasa kakele tu
I will say whatever I want.
kata
You earn your money with con. Wewe unakuja usingilishe mkundu yako hapa mwanamke. I'm going through too much. Okay?
hata umeniita mwanamke, mi si mwanamke
Queen,
The only way you earn your
jamani,
Queen,
money, yes baby.
Si wewe ameita mwanamke, si ni huo mama
unajua ujui Swaga B.
ama kuna mtu mwingine wanabishana.
Hapana, ujaona huo mama amepanda
Unajua ujui Swaga B ni nani, Queen?
Ati
Angekupea tulia baby.
huyo mwenye amepanda hapo Queen A akamsaidia.
Swaga B ni mtu wa maana. Ma.
siakufe, I'm going through too much.
Kakele tu yu mwenda tukatethia atia tondu
Listen, I'm going through too much. Don't tell me shit.
Tumia kuivuyo ndo akamanage.
I'm going through a lot. I don't. Do you think I give a fuck?
Swaga
By the way?
ai
Frida ni kumwamba
No, wait a minute.
nesi ningukatethia lakini yu
You expect me to give a fuck? No, you expect me to give a fuck?
Frida maimwe maimwe
Fuck you with everything that you think that you have, okay?
kuja kulifrida maimwe kuja hapa kwa kamera.
Fuck you. I don't feel nobody.
Tuemwe lakini mimi siwezi mmekia decisions.
Nasema Swaga ni tumia pesa ila sionde
Queen Frida, fuck you too, baby. Fuck you.
Fuck you more baby.
twikata
Swaga swaga ndundu miembe fisualea.
kakele tu ndio na kaimini nesa.
Unajua natetemeka mkwiti.
Swaga tumia mukamba wenu kana kulukulu
Twikata.
Tumia mokamba mwenye mwenye mama mwenye.
tumia mukamba na
Tumia mokamba motherfucker. Fuck you, bitch. I am tired. I'm going through too much.
Rough.
Okay? Fuck you. You can be dead if you want. If you feel like being dead, you can be dead.
See, then talk to us, talk to us, tell us what.
Okay? Can you feel yourself? No, wait a minute. Can you feel yourself? I'm going through too much. Can you kill yourself?
Okay, okay, tell us what you're going through so that we can be able to help you.
No, kill yourself if you want to.
Come on, lady.
I don't give a fuck. I explain myself and I'm tired.
No, no, we care about you as much as you are tired and all that.
Oh, do you think you care about me?
Yeah, sure. I mean, that's why we're here.
How about enda utoe huyo mwenye alinibia pesa, utoe pesa uroge mganga amuroge.
Hapana, kama ni pesa na kuna pesa inahitajika mahali tutaenda tutatoa and then
Ah, toa hiyo pesa ukamroge, ukaroge mganga aroge.
si, mi si mrogi, so I don't know urogi inafanyikaje, hata sijui tunaendaga kwa nani.
Ah, muroge, kuwa murogi. Kama huwezi kuwa murogi, you can rest in shit, motherfucker.
Frida
Fuck you.
Oh Jesus Christ.
I'm going through too much.
Eh?
How much have you drunk?
Eh?
Yeah, I mean, have you taken?
Mtiki sana kuna
Hata nimekunywa pombe mingi. Queen Frida, hebu toka hapa.
He's taken for granted.
Asione kama mimi ni mlevi. I'm going through too much.
Kitiki nene kiteke kiteke.
Naweza ongeza pombe ndio mjue mimi ni mlevi maumbwa.
We are trying as much as we can to just, you know.
What the fuck? Don't give a fuck about me, okay? How about that?
Okay, I'm not giving a fuck about you anymore. So.
Now, can you sleep? Okay.
Yeah, I'm headed to sleep for sure.
Sleep, motherfucker, sleep.
Yeah, it's 10, 10:30 p.m.
Shit. Shit up and ask human being.
out here. So
Sleep, motherfucker. Sleep.
yeah, sure thing.
I'm going through too much. Usiniambie shit.
All I will say is
The shit that you can say right now, you can tell them that to the kid that you have never even sired.
I hope you find peace.
Okay?
I just hope you have. I just hope you have peace.
No, wait a minute. You can tell that shit to the kid that you have never even sired. Okay?
Yeah, well, I have my kids on my knees.
Tell that shit to the kid that you have.
My kids are still on my knees, so
No, they are in your knees, motherfucker.
yeah.
I'm going through too much.
The day I will sire my twins, then I will be happy.
And you will never stand no shit, okay?
Yeah.
Because you know you're
Yeah. Yeah,
a bastard.
well, probably.
You never stand no fucking thing.
Well, I ain't a bastard. I have siblings.
You're a fucking bastard, motherfucker.
I have my parents still there.
You're a fucking bastard. You're a fucking bastard. I said you're a fucking bastard.
We are five of us. We love each other.
I said you're a fucking bastard.
We look out for each other and all that.
That's what I said.
I was trying to look out for you and all that, but
You look out for who? You're a fucking bastard. Shit.
Queen,
You're a fucking bastard shit.
Queen, Queen,
That is what you are to me.
come on.
Queen.
Papi usinipange.
I want to say hi to you.
I'm going through too much.
I know. I just want to say hi to you and check up on you. How you doing?
I'm not okay. I'm going through too much.
Relax. Drink water.
And exactly what we are asking you. What are you going through?
Swagabi, Swagabi, please go easy on her.
Niamke nianguke nikufe.
You know she's drunk.
No, wait a minute. Unataka niamke nianguke nikufe?
Hapana, Frida, hebu patia Queen maji hapo.
Just relax.
She's sleeping. I cannot keep on disturbing her.
Wewe ukome.
Queen Frida.
No, she's here.
Okay.
You relax and don't react.
Queen, hebu pea huyu maji. Umelala?
No, wait a minute. Let me tell you something. Papi,
Yes.
first of all, let me tell you something.
Mm-hmm.
Talk you fucked up ass.
What do you mean?
Ah, Queen achana na hizo
Kwa sababu
Ah, ah, ona, ona, ona,
story.
acha niongee nitoke.
hapana, ona. Ona, ona, ona Queen A, Queen A, si hapa.
I'm going through too much. Wacha niongee.
Si hapa Queen.
Wacha niongee. Amtaki
Sikiliza Queen.
You relax.
niongee.
Utanipigia WhatsApp tutaongea about you.
Narira kwa mkundu yako.
Sikiliza Queen, si unisikilize.
Relax, alafu usikize.
Si mimi ni rafiki yako Queen.
Acha, you're my friend. That's why I'm telling you this.
Okay, listen to me, listen to me basi.
Let me tell you something.
Hii story utaniambia kando, sio hapa.
Let me tell you something, okay? Sikwambii kando, nasema sahi.
You have my number. No, no, no.
Tuko hapa hapa wewe.
Okay.
No.
Nasema it's okay. I'm going through a lot.
Don't say it right now, please.
Okay?
Nini nakusumbua exactly?
So siwahi kukwambia pesa yangu, aliniibia pesa yangu.
I know about that.
So wacha nikwambie kila kitu basi.
Sawa, ni pesa ngapi? Si niko nakuuliza ni pesa ngapi tulipe,
I'm going through too much.
Si bro anakwambia, amekwambia ni 20 bands huyo dem alimtoka do.
alafu
23,000. Ah, ni kama unaweza lipa, huwezi lipa mkundi yako, kazi yako ni kupiga kelele huku uko na kelele huku, unapeana pesa mkundi yako huku na huwezi lipa hiyo pesa, ukiamua
Queen,
aya, well, aya, sawa, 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 siwezi, sawa, sawa, siwezi lipa, siwezi lipa, siwezi, yeah, siwezi lipa unfortunately.
lipa huwezi mkundu hii nyoko nyoko. I'm going through too much. Eh, mkunda, I'm going through too much. Niache. Ah, niache, I'm going through too much.
So imeenda hivyo, so
Niache. Ai, wacha iende hivyo. Motherfucker, you can shut the fuck
yeah,
Unakataa pesa wewe mchana wewe.
up, okay?
imeenda tu hiyo.
Shut the fuck up, motherfucker!
Yeah, I'm shutting my mouth up. So
Because you don't know when to shut the fuck up. Because you're full of shit.
well, exactly.
And the only thing you can do is talk.
But wenye wananijua
You talk and yap, and you have bullshit, motherfucker. You yap bullshit.
wanajua, wenye wananijua nitalipa, but
Can you shut the fuck up? Shut the fuck up! Why?
Jesus Christ.
Nyamaza umbwa. Ama niipie ndio. I'm going through too much.
Wow. Is this what you go through?
Yes, I'm going through too much.
nani
Jesus
When I say
Swagabi?
Christ.
I'm going through too much, I'm going
Haya, haya basi, nimejitoa. Bye bye.
Ni yetu Nation.
Jitoe kufa, enda ujiue. Mbwa
Ah, si, hapana, mimi nayo kujiua hapana, najipenda sana.
yangu kufe. I'm going through too much. Nishasema I'm going through too much.
No, najipenda, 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 najipenda.
Yangu kufe.
So there's no way.
Ay, fanya hivi. Can you do me a favor? Hang yourself and die. How about that?
I ain't gonna hang myself.
Motherfucker. Because I want you dead, motherfucker, because you're full of shit. I don't want you. I don't want you to be alive. I don't want to hear you talking because I'm tired of you, okay? Hang yourself and die. How about that? Motherfucker.
Jesus Christ.
Ah, hang yourself and die.
Sema baby.
I'm going. Ah, Queen Frida, when I need much, I'm going through too much.
Queen,
Queen, Queen, Queen, Queen, Queen, Queen, kwani tunaelekea wapi?
Queen,
I'm going through too much.
Queen, mimi kama rafiki yako, I don't think hiyo pesa tunafaa kutumiwa sahi.
No, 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 papi, usijiingize kwa hiyo shida juu papi, I love you and I would never kanyaga.
Yeah, girl, I love you too, but ain't no way you're going to be sent that money ndio uende pombe uanze kunywa tena, Queen.
Nishanunua pombe, I'm drinking nafuruta. I'm going through too much.
Queen, aki wewe unafaa kupelekwa mahali ukae mwezi mmoja bila pombe ama hizi mihadarati zote unatumia hivi kama mwendawazimu.
Queen Frida, Queen Frida, oh, I'm going through too much.
Awe ni lenge tu. You will remember my words one day.
Queen Frida. Ah, Queen Frida amekataa.
Queen, you have people who care about you genuinely.
Ah, ambieni Queen Frida amke. I'm going through too much.
Ataamka, but ebu go easy on yourself, man. Bro, don't you love yourself?
No, nataka maji. I want water because I need to hydrate.
Go get some water.
Hawezi amka, usiamke hapo Queen. Tulia.
Ataanguka.
Eh,
Hata hapo.
Ukisimama ataanguka.
nisia.
Kaa hapo.
Ikismota.
Kaa chini niletee maji.
Ataanguka na anaweza gongwa. Huyu mtoto
Ameamka. She's here.
huyu ametusumbua huyu.
She's here with me.
If you have somebody, if you have someone out there, then waambie wakuletee maji.
Yeah. Yeah. Sitaki baridi.
Ya Queen Frida yuko hapo atampea maji.
Wako na Queen Frida.
Nataka baridi.
Kwa nyumba moja wako Filipino.
Yeah.
Kuoga nitumie hiyo pesa Queen amekataa jamani. I'm going through a lot too.
Ah, ashakataa, ashakataa.
Ah, ni
So ashakataa,
I'm going through a lot too.
oh, nilikuwa ndani ya mute.
ashakataa.
Nikunywe baridi hivi.
Kunywa hivyo baridi baridi tu.
Ah, maji baridi.
Tena akashikwa na pneumonia.
Hakuna pneumonia itanini. Akunywa maji tu. If you have something that has sugar in it, then mpatie tu.
I'm going through too much. Nipatie joto. I'm going through too much. Nishakunywa pombe.
Mpatie ka kitu kako na sukari.
Never has been respected. Big Daddy mbwa hii imekuwa restricted.
Wapi? Niko.
Nianguka alafu kama moto tania up
Kasena kazuri tu kanapotea tu tukiona jameni.
Acha nikuanguke.
niangusha.
Jameni.
Guys, sisi wote hapa siko baya, tuko hapa tunategea gift, tuko hapa tukiona hata demu akikufa. Bye. Mwenye kwenye platform ana content yake kasichana kakufia tu hapo, lakini la
But bado niko na request.
tuna maisha zaidi. Mwenye
Umeniona? Babe.
platform sisi wote tuko hapa. We are all idiots. Thank you. Bye.
Ah, uteka jiko whatever. I'm going through so much. Ah, I think niyo tumepiga kama kusai. I'm going through too a lot. Lazima nifike sasa.
Oh, what's happening though? Sikuwa tu rational and think about what's happening.
Ah, wewe usini advice by the way. Weka hiyo advice yako kwa mkondo yako.
Hapana,
I'm going through too much.
si mambo na kuadvise and everything, but come on.
Let me tell you something. Whatever you think you can tell me, you can tell them to the kid that you said, okay? How about that?
What about you? I mean,
No, about me, don't tell me shit, okay?
why not?
Frida.
Why not?
Because I don't want to listen to nothing, okay?
Diana.
I'm going to don't want to listen to nothing.
Reason
Reason because is I'm tired, okay?
being, why are you tired though?
Ebu mute huyu Queen kidogo.
Because I don't want to listen to you.
Because I'm telling you the truth.
Yes.
Let me tell you, Queen Frida, you people, all of you on this guest, including Big Daddy, should be ashamed of yourself. This woman should not be on a live. You need to be dropping her all the time she comes on a live when she's drunk. This is shameful. You should be protecting each other. Protect women. You're a moderator here. Na nini unampandisha? Unafaa kumdrop. She shouldn't be on a live like this.
Si mimi.
Mnamwekaweka hapa, kesho kitu ikimfanya akikufa, mtakuja hapa kulia ati rest in peace. This is shameful behavior. Stop putting this woman on a live. Drop her, protect her. Don't be putting her on a live. Mnamtumia kama content and she's incoherent and she's drunk. Na mnafanya hivi kila siku. It's very wrong. It's very shameful. We should be ashamed of ourselves.
What I mean, what the fuck do you think you are to come and say that?
Nasikia? This is very, very wrong. Big Daddy, shame on you.
No, what I mean, what the fuck do you think you are to come and say, oh no, wait a minute.
Shame on you.
Who the fuck do you think you are to come and say that shit?
This is very, very wrong.
First of all,
Big Daddy, you should be ashamed of yourself.
it's wrong to you, but we don't give a fuck, okay?
Unasikia?
We don't give a fuck, motherfucker.
Moderators,
Fuck you, bitch.
the moderators wenye wako hapa ni wanafaa kuprotect this woman.
Ah, go and rest in shit, motherfucker. Fuck you, bitch.
Unasikia? Na nimeenda.
Wana nichokesha.
Shame on all of you.
Enda ukakufe. Enda ukakufe. Go and rest in shit, motherfucker, bitch. We're going through too much. Ah, aende akakufe zake. We're going through too much. Akuja tuambia ati ati they doing nye. Who is doing whatever nye? Fuck you, bitch. You're a stupid and you are a stupid asshole. Okay, that is all I know. I can picture you like a stupid asshole.
But at the end of the day, no, at the end of the day, at the end of the day, she's talking the truth.
But whatever, but whatever is in your eyes. I don't give a fuck. Whatever, but the but is in your eyes. The but is in your eyes. Keep it in your eyes.
No, at the end of the day, she's talking the truth.
I don't give a fuck. I don't give a fuck, motherfucker. Kwani haumshiki? I don't give a fuck.
Is it because of the name, or is it because she's advising you?
Wacha niwaambie kitu moja hamjui na Queen. Hakuna mtu anaweza control huyu dem. Ako na kichwa ngumu, hawezi mshow shit, like hakuna mtu anaweza mcontrol. Hivyo tu.
No, well, at least tumesema whatever we need to say, so that at the end of the day, when shit happens, then we said what we said.
No, Swaga, me have a question.
Yeah, exactly.
Ako live, Queen is drunk, hajielewi. This is a girl. Queen is our sister. She's someone tunapenda. Queen is a close friend of mine. But mimi huwa nasema if you can send Queen 20,000 at this state, aende atatue shida are you helping her ama ndo unaweka moto kwa nini?
Yeah. No. Actually, kumhelp
I'm losing it. I swear.
ni tukisema tuna send hiyo 20 or whatever,
No, it's not 20,000.
hatumtumii yeye mwenyewe,
It's 20 fucking thousand, 3,000.
tunamtumia, tunatuma kwa yule mtu ana o, then anatatua hiyo shida, and then again tukuje tumshike yeye mwenyewe, Najua kona kashida kapombe kenye kana mtatiza and then tuone venye tutafanya, unajua.
Fucker. Anitumie pesa yangu. Kama nitumie pesa yangu sinyamazi. You feel me, baby? I'm not shutting the fuck up. Niko kwa ile venye. Just I'm going through too much. Niko na kashida kapombe, kashida kapombe. Wewe una shida ya pombe, ukunywangi mbwai.
No, mi kunywa but nakunywa moderately.
Wewe, are you so fucking of a saint? No, what am I? What am I? Let me ask you something. Are you so fucking person of a saint that doesn't even fucking drink, that you so pure?
No, you indulge too much. No, no.
You know that shit. But you want to come and judge me, Ama you want to come and call me out, Ama because of my drinking, Ama.
The thing is, no, no, no. I'm not judging you. I'm not judging you. Listen, I'm not judging you. No, nobody is judging you.
What are you doing right now?
But how you conduct yourself after indulging.
But what? I don't give a fuck. Do you think I give a fuck about how I conduct myself?
Now, exactly. I give a fuck. I do give a fuck about how you conduct yourself. I do give a fuck for sure.
Because
And I want to
Because what am I?
see you.
Let me ask you something.
I want to see you.
How is it a loss of my giving a fuck of you giving a fuck about me?
I want to see you sober.
How is it a loss to you?
It doesn't matter. It doesn't matter. It doesn't matter how whatever happens. But
Okay, why does it matter to you? Okay.
well, it matters to me because I'm seeing a very young, energetic lady who has so much potential.
Okay, do you think I give a fuck whatever, however you check me, ama whatever you see?
Say what?
I'm hurt by human being. Hebu mwambieni wote malilipia pesa yangu kwanza nirudishie pesa yangu.
Yes. Oh, Jesus Christ. Does she ever listen?
Nitalipuka.
Doesn't listen.
Nitalipuka. Ah, kama nirudishi pesa yangu, nitalipuka.
You better keep quiet.
I'm going through too much.
Tashinda hapo.
Muniache.
Wewe uko na energy. Uko na energy ya Queen A.
I want to see you happy, energetic,
If you want to see her happy, send her money.
Okay, wait a minute.
doing whatever you love.
Wait a minute, wait a minute. Let me ask you something. Do you know somebody took money from me that was a person that I trusted so much, okay? And she took money from me. Na hajanirudishia mpaka sahi. I'm going through too much.
I told you.
Mwambie anirudishie 23,000 zangu ama ni kwe mwendo wazimu. I'm going through too much.
I told you, is it 23?
Ah, mwambie. Aya, kamwambie.
Can you listen?
Mtafute anirudishie pesa yangu ama nikuwe mwendo wazimu sahi.
Are you able to listen?
I'm going through too much.
Are you able to listen?
Sasa hiyo kako tu hapa na sudo kana watch. Ukirant.
Juu nikaumbwa.
And I told you,
Hata si ka mtu wako 30 years. Huo ni mwanamke, ni mbwa. Mbwa huyo mbwa mwanamke ako na miaka 30 yake years, anakuja ananiwatch mimi mtoto mdogo, anajua ako na pesa yangu, anipatie pesa yangu. I'm going through too much.
I gave up.
Uniache.
I gave up.
Ah, now you better give up
I give up.
You better relax.
because you couldn't have handled it. Okay?
Breathe in, breathe out.
Queen,
I'm not breathing it. I'm not breathing
Sasa,
Anaambia huyu nani?
anything now.
but at the end of the day, as much as I am giving up, tunamsaidiaje?
At the end of the day, it's your eyes. You should live. Live the life because you don't belong here.
Tuletee maoni. Sisi maoni zili.
Because hatutaki
No, you don't belong here,
Sisi
the next,
babe.
tulitafuta maoni tukachoka.
Whatever you're saying is full of shit, motherfucker.
hatutaki.
It's full of shit, okay? Whatever you're saying is full of shit.
Queen, I did my assignments.
What do you want?
Listen, Queen.
What do you want in your life though?
I want my money. What the fuck?
I told you I was gonna give you the money, but you're not listening.
I'm going through too much. I want my money. I want my money.
I told you I was gonna give you the money,
Ama nivurute pombe ingine.
Kisha namba atakusikiza.
but you're not listening to me. So
I want my money ama nivurute pombe ingine. I'm going through too much.
I'm not sending anything.
Okay, I don't want you to send me money because you cannot send me nothing. You don't have money anyway.
Yeah, I don't have anything, so yeah.
You can go and die. Fuck you.
Yeah.
Too much. I'm so flown. What the fuck am I so fucking flown? I'm so mad. Why? Oh my God. Just a minute. Nikiweka hivyo. Abu niweke ni big screen. I'm going through too much.
Hii too much yako yenye tuna try kusaidia na utaki kusaidika.
Nasaidika kwa mkunde ya mboi.
Ah, ni sawa, mi ni umbwa.
Takuwa
I'm backing and all that,
I'm going through too much.
but
Wewe! Kwani hapo niweke big screen. I'm going through too much. Ama niangushe kila mtu.
all this would have been solved in a second.
Solved in your heart. I'm going through too much.
And so what are you going through?
A lot.
What is a lot?
A lot is somebody stole money from me.
Okay, I said I will send the money to you, but
Yeah, I no, what am I? If you send the money to me, listen, okay? Listen, okay? If you send me the money, she will never learn her lesson. She did me dirty because she was my bestie, okay?
Well, I know, but then again, okay, well, okay.
Atalearn lesson yake saa ngapi? Oh, Munia.
No, look at it this way. Okay, you get your money back, but you kinda block her.
No, the thing is not getting it. The only thing that hurts me right now, no, wait a minute.
Hapana.
The only thing that hurts me right now is betrayal. The betrayal is too hurting, okay? The betrayal, I'm bitter.
Yes, you move on, you move on, you move on from that.
I'm fucking bitter because of the betrayal, okay?
You kind of move on from that.
I move on now.
No, I mean
Oh, kila kitu mtaishi kunibetray alafu na move on, right?
we have hawa watu wote wako hapa, hawa watu wote unaona hapa juu, they've been there.
Oh. Okay. Betrayal is here.
They've been there, they've been betrayed, they've been betrayed and all that.
It's on me. You send me money. You think I will heal, right?
Yeah, you heal.
If you send me money, you think I will heal, right?
Yes, you heal.
And I will heal from that shit, from the betrayal, right?
You heal from that. Una block, unaona?
I will never. Let me tell you something.
Ah,
Send me the money, but I will never heal.
mm-mm.
That's what's up.
I'm not sending you the money because at the
Okay, I will never heal.
end of the day you don't wanna listen.
No, I will never heal because I'm going through too much.
Yeah, you don't wanna listen.
Okay. Oh, mtu aniibie pesa yangu alafu wait a minute.
And this is the healing process basically at the end of the day.
No, wait a minute, wait a minute. Mtu aniibie pesa yangu alafu a stranger from nowhere anitumie pesa yangu and I'm supposed to heal from that, right?
Yeah,
That is a healing process. And to me your pesa. It's okay.
you are talking okay.
Nitumie.
Wacha nikupatie
Nitumie.
nikupigie.
0789218204. Nitumie.
Aya, sawa, nitakutumia but nikupatie experience yangu. It's not even 20k, it's not even 10K, it's not even 100K, it's not even 500, it's millions. Mtu tu tumeingia tu kwa deal, alafu anachukua 2 milioni zangu kadhaa, of which tulikuwaga tunataka kufanya deal na yeye and all that, and then all of a sudden he disappears.
And I don't hear from him for the next not 2 months, not 3 months, not even 7 months, but a year later. Namuuliza, "Hey, do yangu iko wapi?" Then anachenga chenga and all that. What do you do about that? Kama saa hii unalia 20K, what about millions? You know, sometimes
Let me listen.
no, sometimes unakaa tu.
No, listen. No, listen.
No, some
Sometimes it's not all about money. Sometimes it's about the betrayal. The betrayal.
exactly.
It hurts too much.
Na mwenye alichukua hizo milioni was like a brother to me, somebody we've grown together, somebody I trusted with my everything. Sometimes it's not all about the money, it's just about the trust. Amechukua, ameenda, amejisaidia, ama ameenda amebant. But kama unajitrust vizuri and you can always get that 23K, unasema kesho, kama sahii nilikuwa ready to kuzituma tu na ungefikiria tena about that person. You cut them, you cut them from your new.
No, even without the money, let me tell you something. Even without the money, nilikuwa nimewatoa kwa akili yangu. Reason being, mimi for me, it was never about the money. It was about the betrayal.
Well, I know, I know, I know, I know, I know.
And it was hurting me, the betrayal.
Yeah, I know betrayal.
Right? It was hurting me way too much.
I know betrayal between friends waga.
I had to run away from my home. Nikakuja nikakaa na Queen Frida. And the fact that she accepted me, na she knew I was, oh my God, it's a lot of let me shut the fuck.
Well, leo tutaongea na Queen Frida baadaye nyuma ya tent, but just relax, usifikirie mambo ya pesa yenye imepotea, imepotea hapa, imeenda huku, imeenda huku.
But unanitoka na wedding, my bestie bestie.
No, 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 no.
The fuck?
Focus on the next big thing. Think about the next big thing.
Oh, elewi ni nani alinitoka pesa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.